Bwana, asubuhi mimi niko zangu makumbusho, napitia kile ambacho nyinyi mmekitazama, mmemtazama CEO mpya wa Simba Zubeda Hassan ambaye amechukua nafasi ya Francos Regis Mnyarwanda huyu ambaye amerejea nyumbani kwao pale nchini Rwanda. Je, Zubeda atawavusha wana Simba kwenye nafasi yake ya kama CEO wa Simba Sports Club?
Zubeda Hassan kama alivyozungumza awali mwenzangu Bwana Gugo, anaweza kwa sababu wamama wengi ulimwenguni sasa hivi wana focus kubwa na wanafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu klabu yangu ya Simba imemwamini mwanadada huyo na kumchagua, atapiga kazi. Na hata Babla alipoondoka tulisikitika kwa sababu alikuwa anafanya kazi kubwa sana, na wamama wengi sasa hivi ulimwenguni wanafanya kazi kifanisi. Leo angalia hata waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi hapa ni mwanamama, waziri wetu wa ulinzi ni mwanamama. Kwa hiyo wanamama wanaweza. Mkuu wetu wa nchi, rais wetu Mama Samia, kama alivyosema ndugu yangu, amepewa tuzo jana pale Mzumbe Morogoro. Kazi anofanya ni kubwa ndani ya nchi hii, sio maskhara, mama yetu, rais wetu wa nchi huyu. Kwa hiyo wamama wanaweza kwa asilimia zote. Uongozi umemwamini wa klabu, atafanya kazi vizuri, wala hakuna shaka yote, na tunawaamini viongozi wetu wa Simba kwa asilimia zote 100, wala halina shaka wala halina mjadala. Na sisi tumefurahi kumchagua huyo mwanadada huyo Zubeda bin Hassan, tunaamini atatuvusha katika nchi ya ahadi, wala halina matatizo hili. Sisi tunakubaliana na uongozi na yale yote yalofanyika ndani ya klabu yetu kwa asilimia zote zile. Kwa hiyo hilo halina shaka wala halina matatizo, tunaamini kwa asilimia zote 100%.
Sawa. Bwana, Zubeda Hassan CEO mpya, bila shaka anakwenda kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu CEO aliyewahi kuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez aliwapeleka nchi ya ahadi, mkafanya vizuri, mlikuwa mnatambulika vizuri Afrika, mmeletewa chuma kingine.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa William Joseph William A maarufu kama Chinga. E bwana, kwanza mimi niupongeze uongozi wa Simba. Walichokifanya ni kizuri kwa sababu leo hii huwezi kumdharau mwanamke. Unaona? Mtu wa kwanza ambaye inabidi asaminike ni mwanamke. Unaona? Ila ukisema kila nafasi wape wanaume, je, hao wanawake watapataje nafasi? Mimi naamini atatufikisha nchi ya ahadi na atafanya makubwa kwa sababu Simba sasa hivi haikurupuki kuwaleta tu watu ambao hawana profile kubwa. Ukiona umeingia Simba, uwe mchezaji, uwe shabiki, uwe kiongozi wa aina yoyote, jua wewe kuangalia kwanza profile lako ni kubwa. Huwezi kwenda Simba wakati kichwa chako mbumbumbu. Si hatu yani hata kama mshabiki, hakuna shabiki wa Simba ambaye atakuja paka kwa mbumbumbu, yani kichwa chake hakieleweki. Kwa sababu utaongea nini kija media? Utafanya nini wa kuchukua tu uende pale kwa CEO bila wewe kukuangalia ukapayuke payuko ulete vitu ambavyo havieleweki. Kiukweli Zubeda sasa atatufanyia makubwa na tunamwamini. Kama anavyoyafanya mama rais wetu, na Zubeda atafanya makubwa Simba sana sana tena sana, kwa sababu wapo wanajeshi, wapo maraisi, wapo wabunge, wapo mawaziri, unaona? Yaani mwanamke siku zote inabidi apewe heshima yake. Na nakuahidi Zubeda atafanya makubwa na mpaka upande wa pili watashangaa, unaona?
Mtashanganyi Zubeda
Mtoto bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza niwapongeze. Niwapongeze kwa uteuzi huo, na nikwambie kitu Nasibu, miongoni mwa watu ambao wameyafanya haya ili hawa wapate CEO ni sisi mashabiki wa Yanga. Hususan nikiwepo kama mimi, Kizinga JR, umeona, nahodha wa mashabiki pamoja na Mwalimu Yanga. Umenielewa? Huyu pembeni yangu ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Makumbusho. Ni miongoni mwa watu ambao ni mashahidi. Sisi tumepaza sauti sana. Timu kubwa, kwa nini nakosa kuwa na CEO?
Asiose alikuwepo
Alikuwepo nani? Nani alikuwa anamjua?
Regis.
Nani alikuwa anamjua? Kuna watu wamepewa mpaka 50,000 wamtaje CEO, walishindwa kumtaja. Ngoja nikwambie kuna kitu kimoja Nasibu, wanatakiwa wakifanye na waendelee kufanya. Ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kumzingatia CEO Zu. Ni Zu huyu Bi Zubeda Hassani. Mmepata mali. Naomba mfanye yafuatayo. Kwanza, kutoingia kwenye majukumu yake. Moja kati ya vitu vilivyomuondoa Babla, kulikuwa kuna mlolongo wa watu wanakwenda ofisini pale, hawako kwenye utaratibu maalum na wanamforce afanye vitu. Umenielewa? Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, kuto kuingia kwenye majukumu ya bimdada huyu. Mwacheni afanye kazi, kwa sababu tayari tumeshakubaliana na wanawake wanastahili kuwa katika sehemu ya majukumu ya kazi, sehemu zote.
Taasisi zote. Kwa hiyo wasiingilie majukumu yake, waliache hilo, wamwache Bizuu afanye kazi yake. Na ninarudia tena, Barbara kilichofanya aondoke ni watu kuingia kwenye majukumu yake. Kwa nini nasema hivyo? Barbara alisimamia kitu kimoja kikubwa mno. Umeelewa? Kuna wazee walikuwa wanakwenda pale, mtu anakwenda na kanzu ofisini, mzee anamwambia bwana mzee, ili sio sahihi. Kumbuka Barbara alisimamia haki ya klabu ya Simba. Simba alikuwa anachukua milioni 200 ya utengenezaji wa jezi. Aliyekuwa anatoa milioni 200 ilikuwa ni familia ya huyu bosi aliyopo. Wakamwambia baba, hapana, Simba hii sio ya milioni 200. Wakamchukua Fred Vunjabei, ametia hela nyingi. Huyu bwana hela hizo hana, akaenda kuvunja ule utawala wa upigaji wa jezi wa enzi hizo. Umeelewa Nasibu? Kwa kitu kama hicho wanatakiwa wale wazingatiwe. Huyu mwanadada azingatiwe, asingiliwe kwenye majukumu yake yoyote. Na watushukuru sisi watu wa Yanga kwa kupaza sauti wao wapate CEO. Na bado tunaendelea kupaza sauti katika kitengo kimoja tu kilichobaki. Walitangaza ajira ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Mpaka leo unapata mwaka. Natoa tena amri hii hapa na waamrisha tena, mtangazeni CEO atakayekuwa bora kama Ibrahim Samuel CEO wa Yanga. Fanyeni haraka iwezekanavyo kwa haki ya mashabiki na wanachama wapate haki zao. Kwani mnawanyima haki zao?
Bwana sawa. Mnyama hatimaye mmempata CEO kama ambavyo amemuita Kizinga, amemuita Bizuu Zubeda Hassan.
Unaongea na mwenyekiti wa wekundu wa makumbusho hapa. Iko hivi, kwanza kwa Antizu, sisi tunamuita Antizu, hatujakurupuka. Manake tulijaribu kwa Babla. Babla akatuprove wrong wote, tulikuwa hatuamini nafasi ile kwa mwanamke. Babla alimshinda Senzo, Babla alifanya zaidi ya magoli, magoli aliwahi kukaimu kwenye nafasi ya CEO. Kwa hiyo kwa kupitia Babla tumejifunza kumbe mwanamke ile nafasi ni sahihi na anaiweza. Na kwa kupitia Bizu kuwa na amani. Tutafanya vizuri na tutafika malengo yetu.
Nyinyi wenyewe Simba mnaita Antizu.
Antizu, tunamuita Antizu. Na muangalia hata ukiangalia hata CV yake ukimfuatilia, ni mtu ambaye anafiti ile nafasi. Ile nafasi inataka kwanza, inataka uwe mjuzi wa biashara, uwe mjuzi na elimu anayo. Kwa hiyo hatuna mashaka. Kwa hiyo watu wa Simba Sports wawe na amani bwana.
Bwana sawa, watu wa Simba Sports Club wawe na amani kwa sababu CEO Zubeda Hassan ni CEO kweli kweli kama ambavyo wamesema kwamba hivi CV yake inaridhisha, ana elimu, ana kila kitu. Kwa hivyo Simba itakwenda kupiga hatua. Wana Simba wanamuita Antizu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.